Elimu oye! Elimu safi! Tunataka tuwape heshima hiyo ya kwamba mnafanya vizuri pamoja na changamoto mlizonazo. Mimi kwanza nitawatafutia mifuko 50 ya simenti, nitaleta, nitawaletea na matofali 1000. Sasa hivyo masharti yangu huwa ni haya kwamba lazima nyinyi muanze, mimi ndo nitaleta. Hey.
Mimi ni Mwalimu Daniel Juma Sefu, mwalimu mkuu wa shule ya msingi Msule. Ila kwa kweli kwa jinsi unavyoona mazingira hivi ni mabovu kweli. Yaani pamoja na kujitahidi kote kitaaluma kufanya vizuri, kuwa wa kwanza katika mtihani wa mkoa kwa upande wa wilaya, lakini mazingira bado si rafiki sana. Mazingira haya yanatakiwa yaboreshwe, hasa hasa hatuna nyumba za walimu, nyumba ni chache. Pamoja na kuwa na nyumba chache, bado vyumba vya madarasa havitoshi. Kwa hiyo tunaiomba serikali tusaidie kwa ajili ya hilo. Pamoja tunashukuru mgeni rasmi leo tulimuita mkuu wa wilaya, ametusaidia sana. Tunashukuru uwepo wake kwa leo. Kwa kweli tunamuombea awe na maisha marefu na juhudi hizi ziendelee kokote anakopita. Kwa kweli tunamshukuru Mheshimiwa Rais wetu John Pombe Magufuli kuziona shule zetu, kwani sasa hivi kila mwezi lazima shule inapewa fungu la capitation ambalo linatusaidia katika kuendesha shule. Juhudi hizi mheshimiwa akiendelea nazo, hata haya mazingira unavyoyaona hivi yatakuwa mazuri siku zinazokuja. Nimwombee maisha marefu na juhudi hizi ziendelee. Pia namshukuru sana mheshimiwa mkuu wa wilaya. Mheshimiwa amesema kwamba msafiri akikutwa barabarani huwa anasaidiwa. Hivyo na sisi tutakuwa barabarani ili tusaidiwe. Tunashukuru ametoa kiwango, ametoa mifuko 50, amesema atatusaidia tofali 1000. Nimshukuru sana kwa juhudi zake. Pia namshukuru sana mkurugenzi wetu, ameweza kutusaidia mifuko 50 kwa hapo baadaye tutakapokuwa tumeanza. Vile vile atuone tena kwa sababu bado tunahitaji hii shule iwe na maboresho zaidi. Majengo haya si mazuri sana, yanahitaji marekebisho, yanahitaji ukarabati. Tunaomba kusaidiwa.
Asante kwa kutazama Bazo TV Tanzania. Tanzania.